Jina ni kibali, unasikia vizuri? Na mtu ukachagua majina ya ulisi ya babu zetu huko walikuwa wengine wako wachawi haeleweki. Au baadaye mtoto toka mzazi hapo anabadilika. Huyo kaa Simba.
Sasha. Njoo.
Sio kawaida.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Salama.
Habari za kutoka kwa?
Salama. Mama, kwema.
Umetoka wapi? Shemeji. Umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Nakaa pale.
Anaitwa nani? Wa kiume, wa kike?
Wa kike, Amina.
Wa kike Amina. Uliondoka saa ngapi? Na saa hizi saa ngapi? Sasha, saa ngapi sasa hivi?
Amina.
Saa 6, saa 1. Uliacha umepika? Ulitegemea apike nani? Dada yako. Ulimwaga dada yako wakati unaondoka? Ukumwaga? Ndio kaanza ule.
Ulikuwa wapi wewe?
Rafiki, mchana mpaka usiku. Kweli?
Bwana, unasikia? Huyu mama. Alikuwa wewe?
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini, hajakuwa na hajakujulisha alipokuwa. Mapema. Si ndio vile? Anaondoka tu siku hizi. Sasa, unasikia vizuri? Mchelea mwana kuja naye mwenyewe. Ndio. Maana mchelea mwana kulia na mwenyewe. Si ndio mama? Wewe kama mwana nafasi yako. Dawa kwako wewe. Sasa umeona nani bwana? Alafu itabidi kiendelee nitakachokifanya ndio mwenyewe.
Sasha, mbona uko na mambo ya ajabu hivi? Kwani uko na tabia za ajabu? Nataka uniharibie nyumba yangu. Ha?
Anaje
Kuchukia chakula chenyewe umejiandaa. Eh? Mpaka saizi hajala. Unategemea nini? Afurahie tu upuuzi wako.
Basi kuomba kumwambia
Mimi nikaombe kwa mimi ndo nimetenda hilo kosa. Eh? Sinaongea na wewe.
Kweli
Sio kufanya ujinga, yaani ujinga ufanye wewe na mimi nifanye. Ionekane wewe sio jinga. Sasha, badilika mdogo wangu. Ili onyo la kwanza na la mwisho. Badilika. Vinginevyo utajua cha kufanya.
Walianza kama wasanii wa ndoto,
basi nifanye.
kalamu mikononi, sauti zenye moto. Lakini tamaa ilipoingia kimya kimya, ikabadilisha dira, wakacha njia ya mwanga. Pesa za haraka zikawa kishawishi.
Sasa jamani, umefika ule wakati ambao tulikuwa tukiusubiria. Ujue tunaenda kufanya ni kazi. Hiyo tunaenda kuifanya, tunaenda kuangalia wanawake. Tunaeleweka vizuri? Sasa naomba yale yote ambayo mmejifunza, ambayo mmefundishwa yote, myazingatie.
Pia nidhamu kufuata mkondo wake. Maana kule tunapoenda tunaenda kujiunga za watu, tunaenda kuelimisha watu. Jitahidi kuzingatia nidhamu. Sawa jamani? Sasa tunafunga, halafu kitakachojiri tutafahamishana baadaye. Kama nimekutana kwa ajili ya safari, aidha kwa ajili ya kuja mazoezini, nitatumia ni message. Sawa? Kila mmoja atapokea message usiku. Sawa jamani?
Sawa mwalimu.
Basi tusimame, kila mmoja ataomba kwa imani yake. Nitapiga kofi moja, kila mmoja ataomba kwa imani yake. La pili kwa ajili ya kumaliza.
Safari ya kafara. Kijana alitamani mwanga wa jiji, umaarufu wa haraka, maisha ya kifahari, lakini njia alochagua haikuwa sahihi. Ilikuwa kivuli cha giza, si nuru ya kweli. Walianza kama wasanii wa ndoto, kalamu mikononi, sauti zenye moto.
Hivi umewezaje kuanza sanaa ikiwa uliacha kwa muda mrefu?
Sana naipenda pia, ni kipaji changu, ndio maana bado napambana. Halafu umewaza nini kwa kuniuliza swali kama hili? Au sina kipaji?
Hapa kipaji unacho tena sana.
Okay basi, kazi kwako.
Usiho, kwa sababu mimi ndo mwalimu wako, basi hili ni jukumu langu mimi kufundisha wewe, na nitahakikisha utakuwa ni msanii mzuri sana, kila mmoja atapenda uchezaji wako. Ila tu kitu kimoja ambacho tukuzingatia, zingatia sana mahudhurio na nidhamu pia itakuwepo. Sawa? Ulikuwa nilikuwa kule kunywa chai. Umemwaga nani? Ulimwaga nani wewe? Si. Hii tabia kuitenga na wenzako mimi nishakwambia siipendi. Kwani usikii?
Maisha ya kifahari, lakini njia alochagua haikuwa sahihi. Ilikuwa kivuli cha giza, si nuru ya kweli. Walianza kama wasanii wa ndoto, kalamu mikononi, sauti zenye moto.
Nani hapa?
Lakini
Tutakuwa mizingua hii.
Mafuta yamo. Sema kuna nimeona kama mfumo wa mafuta yanakuja kama yanakata hivi. Sasa sijajua.
Safari ndio kwanza kabisa.
Sijui nakuonea wapi. Unajua matatizo.
Ndio kwa tumefika katikati ya safari.
Bwana. Nilikuwa napiga hapa na jaribu kufunua mfuniko lakini naona kama oili imo. Sijui kinisumbua kitu gani hapa. Mafuta breki. Si. Maji hapa. Naona kama maji yako vizuri. Na hapa inatakiwa tunakuwa tuko karibu kidogo kupata msaada wa kuboost. Kwa sababu hata kutumia shombo.
Lakini ngoja nifanye msaada mmoja, nimpigie jamaa simu.
Au jaribu kuangalia kule ndani, jaribu kuwasha tena, maana huenda labda itakuwa ina.
Kama atakuwa karibu. Hebu ngoja.
Kukaa mnalumbana bila sababu za msingi. Hebu ona mpaka sasa tupo kwenye matatizo.
Lakini mimi naona huu sio wakati wa kulumbana. Cha msingi tufikirie tunafanya nini? Maana hili lishakuwa ni tatizo. Sasa jamani,
Ni kweli kabisa.
Lakini ameshuhudia kilichotokea. Mpaka sasa siamini. Nimezoea kuona kwenye maigizo. Alafu kuna watu watatu siwaoni.
Eti.
Ni kweli. Mnaona jamani? Kila siku Robi namwambia anakaa anatembea na yule msichana bila sababu za msingi. Eh? Sasa ona sasa matatizo yaleta. Mimi sipendi mambo ajabu jamani.
Sasa Chris, tunafanyaje watu?
Ndio maana nikasema tufikirie tunafanya nini? Maana ni tatizo. Mimi sipendi bwana mambo ya ajabu ajabu.
Kuja taratibu bwana.
Unaenda wapi? Babu. Sasa kwa mambo ya ajabu ajabu unaleta. Sasa kwa mambo ya ajabu unaleta hapo.
Jamani, haina haja kwenda kupiga kelele hapa.
Sio kupiga kelele. Huyu kiasi kuna msisitiza sana. Wewe mimi nakuta ni nini unataka wa nini wewe? Mba, no kap. Njoo huku.
Jamani, Eliza amefariki pale pale kwenye gari.
Unaona? Unaona kama unakimbia na wewe unataka nini? Unatembea tembea naye ili wewe. Unataka na huyu hapa au? Alafu mimi sipendi mambo ya ajabu, umesikia? Sipendi mambo ya ajabu ajabu. Kila siku nakwambia. Wewe nini bwana wewe? Unataka na yeye hapa au?
Nenda wapi sasa?
Ngoja nijisaidie.
Wewe baadaye ya jengi unaondoka.
Hamna.
Safari ya kafara. Kijana alitamani mwanga wa jiji, umaarufu wa haraka, maisha ya kifahari, lakini njia alochagua haikuwa sahihi. Ilikuwa kivuli cha giza, si nuru ya kweli. Walianza kama wasanii wa ndoto, kalamu mikononi, sauti zenye moto, lakini tamaa ilipoingia kimya kimya, ikabadilisha dira, wakacha njia ya mwanga. Pesa za haraka zikawa kishawishi, sifa za uongo zikawa kama riziki. Wakasahau jasho la kazi halali, wakakumbatia njia za hatari. Safari ikageuka kafara ya roho, kila hatua ilizidi kuwaleta maangamizo. Marafiki wakawa madui kwa siri, na ndoto zikafa kabla ya asubuhi.